Hayo na kuyawakilisha kwako kwa njia ya simulizi. Kipekee tunazidi kumshukuru Omega. Haya ni mambo mazito ambayo sio rahisi kuweza kuzungumza. Wengi wanayafanya, wamejaa nayo ndani ya moyo, lakini sio rahisi kuweza kuzungumza. Lakini Omega ameona asinyamaze kimya. Ameona njia aliyopita, kwa sababu moyo wake unamshuhudia kwamba si njia njema, basi asiwache vijana wengine wakajikuta wamejiingiza katika makundi au katika kuyafanya yale yasiyopendeza. Omega anasema mimi sikuwa mbaya mwanzoni. Nilianza tu kwenda na kutengenezewa dawa na kukoga, kujifukiza, nilianzia huko. Lakini kumbe mambo haya waga yanakuwa kadri siku zinazidi kusogea, shauku ya mafanikio inavyozidi kuwa, na ndivyo ambavyo mambo yanavyozidi kukubadilikia. Na nyakati zinafika, mambo yanakuwa magumu, unashindwa kurudi kule ulikotoka. Nazungumza haya kwa sababu najua katika mapambano ya maisha tunakopambana kuna mengi tunakutana nayo. Haya anatuambia ndugu yetu anaitwa Omega. Omega anasema kama kufanikiwa sisemi uongo, nimefanikiwa, lakini vitu ambavyo vimenikosesha amani. Nataka nikwambie hakuna kitu bora cha thamani kama familia. Unaweza ukaona haina shida, ukachukulia poa, lakini nakwambia kuna wakati napokumbuka mamangu hayupo, ninakumbuka uwepo wake. Naona nimekosea sana kiasi kwamba siwezi kusamehewa. Omega anasema napokumbuka kuhusu babangu, napokumbuka kuhusu kakaangu, wale watu muhimu kwangu hawapo. Maisha ya kuwa na pesa na vyote unavyoviwaza wewe, ukivipata utavifurahia, lakini kama hauna familia, hiyo furaha wala haijakamilika. Omega anasema mimi katika hivi vitu nilikuwa navyo, mambo yalipoanza kubadilika ni baada ya zile tetesi za watu kuanza kusema kuhusu mimi, kusema kuhusu Omega. Hapo ndipo ambapo mimi nilianza kuona mambo yanazidi kunibadilikia. Omega anasema katika mafanikio nilipata, niliwekeza pia katika eneo la ardhi. Kwa hiyo kuna nyumba nilikuwa nimejenga. Nyumba hizi zilikuwa zimepangishwa wapangaji. Lakini huwezi amini jinsi mambo yalivyoanza kunibadilikia, na hata kule kwenye nyumba ambazo nilikuwa nimepangisha ndivyo ambavyo wale wapangaji walianza kulalamika ya kwamba wanakutana na vitu ambavyo sio vya kawaida. Hata niliwahi kumhoji mmoja, unawezaje kusema unakutana na kitu ambacho sio cha kawaida, unataka kurudishiwa pesa yako? Nilitaka kujua yuko mtu ambaye anasimamia haya, kwa sababu mimi ni mtu ambaye nina maisha mengine. Kwa hiyo kuna watu wanafuatilia, wananipa kesi kama hizi. Nilimhoji huyo mmoja, alisema hapana, naomba pesa yangu. Naomba pesa yangu, siwezi kuendelea kuishi kwenye nyumba yako. Nini umekutana nacho? Aliniambia anakutana na vitu visivyokuwa vya kawaida. Ni vitu gani? Huyo mmoja akaniambia alikutana na mtu asiyokuwa kawaida nje ya nyumba yangu, yaani ambako mimi sasa nimepangisha huko. Nilimwambia wewe unafikiri vitu ambavyo havipo. Lakini 9 10 walisema wanaona mauzauza, si jikoni si bafuni, hawawezi kuishi kwenye nyumba kama hiyo. Lakini Omega anasema haya mimi yanazidi kunishangaza. Ni nini hiki? Ni nini hiki? La, kwa sababu mimi naona kila kitu ninachokifanya nakifanya kwa usahihi. Omega anasema nikaanza kuogopa, achilia tu na ndugu ambao wanasema chini chini. Nikaanza kuogopa, hakuna mtu anapokea pesa yangu. Sasa furaha naitoa wapi tena? Na Omega anasema ishia hapo, kuna ofisi zangu ambazo nimefungua katika mikoa mbalimbali, nimefungua mashine kwa ajili ya kusaga. Omega anasema kuna kijana mmoja aliweza kudondoka ofisini na akachukuliwa akapelekwa hospitali akafariki dunia. Sasa kwa sababu tetesi za kwamba mimi sijui natoa sadaka zikawa tayari zimesambaa, vijana waliokuwa wanafanya kazi hofu ikawaingia, wakaanza kuogopa. Sasa nawezaje kufanya kazi bila watu? Mtaji mkubwa katika kazi ni watu. Watu wakianza kuogopa ofisi, nini kinafanyika hapo? Nakumbuka nilipozidi kuyaona haya, ilibidi nikimbie moja kwa moja kwa mtaalamu wangu. Nimefika kwa mtaalamu kule, nikamwambia kuna vitu naona kuna wimbi haliko vizuri. Akaniambia ni kweli kuna wimbi haliko vizuri, kuna mambo umekosea. Mimi nilimwambia hakuna kitu chochote ambacho nimekosea. Yaani nimekosea nini? Hakuna chochote nilichokosea. Hii sentensi ndio niliweza kumwambia mtaalamu. Aliniambia haiwezekani, kuna vitu umekosea. Nikamwambia kama unaona niambie, kama kuna kitu nimekosea niambie. Aliniambia hata mimi sijui, lakini kuna vitu unaharibu we mwenyewe. Lakini hanipi majibu kitu gani naharibu. Tulizozana sana na mtaalamu wangu kwa sababu namwambia tazama, sasa hivi sina hata raha. Sasa Kama sina raha, na furaha gani na hiki ninachokipata? Aliniambia tulia, wala huhitaji kupaniki, tulia. Haya yote Omega anasema yalizidi kunikumba, yalizidi kuniondolea amani, jinsi ambavyo yanazidi kuibuka siku hadi siku. Omega anasema katika maisha nimeishi mpaka umri nimefikia hapa, sikuweza kuoa, sikuwa na mwanamke ambaye nasema huyu ni mke wangu. Nilikuwa tu nakuwa na wanawake, na katika wanawake nimekuwa nao kuna mwanamke mmoja ambaye yeye aliniambia mimi, yani ameshika ujauzito wangu. Lakini huyu mwanamke aliweza kuondoka katika mazingira ya kutatanisha sana. Aliondoka tu ghafla binivu, na hata nikamwambia mtaalamu, kuna nini, mbona huyu mwanamke ghafla ameondoka? Aliniambia si nyota yako, mwanamke huyu hajawa nyota yako. Nikamwambia lakini ana mtoto wangu. Yeye mtaalamu aliniambia anakudanganya, huyo mtoto sio wa kwako. Na sentensi kama hizo ambazo aliweza kuniambia. Kwa sina hapa familia, yani sina mtoto ambaye naweza nikasema huyu ni wa kwangu. Mtaalamu aliniambia yule sio wa kwangu, alinidanganya yule mwanamke. Kwa hiyo nipo tu na navyoona mambo yanazidi kuvurugika, ndio yanazidi kunikosesha amani. Kiukweli hali hii ilizidi kunisumbua sana. Nikawa namwambia mtaalamu, tunafanya nini sasa? Nakumbuka mtaalamu akaniambia lazima uweze kufanya kitu, unatakiwa uweze kufanya kitu. Nikamwambia kitu gani naweza nikafanya mpaka sasa hivi? Akaniambia hata hivyo siku zimesogea sana. Hii ni sentensi ambayo huniambia kila baada ya muda kusogea, na vile vitu ambavyo viko ndani vinaanza kupungua. Hii sentensi nimekuwa nikisikia akiniambia. Nikamwambia sina mtu aliyebaki tena, sina hata mmoja aliyebaki. Nimebaki peke yangu katika familia, sina yoyote naweza nikazungumza naye, nimetengwa na watu, bado nataka niendelee kuyafanya hayo. Ni maisha gani haya naendelea kuyaishi mimi? Mbona naanza kuchukia haya maisha? Nilimwambia sentensi hii. Akaniambia watu waga hawaishi, hawaishi watu, huna uzazi. Aliweza kuniambia sentensi hii kwamba mimi sina uzazi. Nikamwambia kwa nini mimi sina uzazi? Na wakati yule mwanamke aliniambia na ujauzito wangu, akaniambia nilishawahi kukwambia ule ujauzito haukuwa wa kwako, si nilikwambia? Akaniambia ina maana Omega wewe huelewi, uelewe ya mambo yanafanyika vipi. Kwa hiyo unaona vitu vinakuwa tu, wewe huna uzazi wa kuweza kumpa mwanamke ujauzito. Nikamwambia kwa nini wakati mimi ni mwanamke, ni mwanaume kamili? Tulizozana sana, na alipoweza kunieleza ya kwamba nifanye kitu tena, nilimuuliza kama nimeshatoa ndugu zangu wote, sasa hivi namtoa nani? Ni nani naweza nikamtoa mimi sasa hivi? Ni nani? Akaniambia watu waga hawaishi. Sasa hivi tutatazama mwenye nyota ambayo inaendana na wewe, na wapo pia katika familia. Nikamwambia kina nani? Akina nani? Mimi hapa hakuna mtu ambaye karibu na mimi. Akaniambia tulia, wala usiwe na wasiwasi, wala usiwe na mashaka. Haya yote ambayo unayaona yameibuka, yote yatazimika na utaibuka na utaendelea kuishi maisha yako kama kawaida. Na sauti ambazo unazisikia sasa hivi ambazo zinakuzungumzia zitanyamaza kimya utakapofanya hilo zoezi. Omega anasema sasa, kwa sababu sauti zimekuwa ni nyingi, mambo yanakuwa yanaharibika. Ananiambia nimekosea, haiwezekani mambo yakawa hivi, lakini sijui nilichokosea. Yaani sijui. Labda ndio inabidi tuboost tena vitu. Kuboost tena vitu, nani namtoa mimi sasa hivi? Sina mtoto, sina nini. Nakumbuka maneno haya na yakumbuka kabisa katika maisha yangu. Mimi Omega nilimwambia basi sawa, nipe basi mwongozo nifanye nini. Nataka nifunike ili wingu lote ambalo linanisumbua, nirudi heshima yangu irudi kama kawaida. Nakosa amani ninaponyoshewa vidole, naogopa watu wanapokataa pesa yangu. Mwisho wa siku, mwisho wangu siuelewi utakuwaje. Alinitoa wasiwasi, alinifariji na kuniambia njia ambayo umepita ni njia tu nzuri na wala usiogope. Unasikia Omega, usiogope, haya mambo yataisha. Rudi nyumbani Omega, enjoy tu maisha. Unasikia eh? Enjoy maisha. Na sasa tunaenda kufanya kitu ambacho kitaenda kuyafunika ya yote. Nipe muda, nipe wiki moja. Kwa hiyo akaniambia nirudi baada ya siku 7. Njoo baada ya siku 7, hayo yote Omega ambayo unayaona hutayaona tena.
Ninamwamini sana. Ninamwamini huyu mtu kuliko kitu chochote, kwa sababu nimeona kwa macho yangu amenifanyia mambo makubwa. Omega anasema basi nikarudi zangu nyumbani. Lakini sasa hivi mimi sina raha kwa sababu kesi zinakuwa ni nyingi. Hata wale wanaoleta kesi kwa ajili ya wapangaji na wao wameanza kuogopa. Wanasema wanasikia kwenye mabati kong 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 kong, yani vitu vinagonga. Kuna muda nasikia wengine wanasema sijui wanahisi kama kuna watu wanaoga kwenye mabafu. Lakini mimi sijui, yani sijui, namuuliza mtaalamu, inakuwaje nyumba zangu watu waanze kuona vitu vya ajabu? Ni nini? Ni nini? Kuna nini? Haya yote nilikuwa nikimuuliza, ananiambia ondoa mashaka. Unasikia, ondoa mashaka, mambo yatakatu vizuri. Haya anatuambia ndugu yetu anaitwa Omega. Omega anasema nimerudi nyumbani kwa ajili ya kungoja siku 7. Nazingoja kwa hamu kwa sababu nataka niishi maisha mengine ya amani. Omega anasema nimekaa siku 4 nasubiri zile siku zilizobaki nirudi kwa mtaalamu. Omega anasema nakumbuka haya katika maisha yangu. Niliota ndoto. Omega anasema niliota ndoto kwenye chumba ambacho mimi nimewahifadhi misukule wazazi wangu, nimewahifadhi humu, kakangu yuko humu. Ni chumba ambacho nimekuwa nikifanyia uovu wangu. Omega anasema eti naota ndoto kile chumba kimefunguliwa, kiko wazi. Kwa hiyo wanatoka, yani misukule yangu inatoka. Inatoka misukule sasa, misukule ambayo ndo wazazi wangu, kakaangu, inatoka. Ikitoka ndo inaenda sasa kwenye nyumba zangu zile, kwenye biashara zangu. Yani mimi sasa ndo naota hiyo ndoto. Kwa hiyo sasa eti ndoto inaniambia kwamba yani jinsi ambavyo vitu vinaharibika sasa hivi, wapangaji wanaondoka kwenye biashara kule, vijana wanaondoka, wanasema wanaona vitu vya ajabu, sauti za ajabu. Ina maana ni hawa ambao mimi nimewafuga misukule. Nilishtuka sana nilipoota hii ndoto. Nilishtuka sana, nikampigia kijana wangu mmoja ambaye ananisaidia kazi. Nikamuuliza, hebu niambie, maana kuna mpangaji naye alikuwa ametaka kurudishiwa pesa yake. Nikamwambia huyo naye analalamika kuna nini? Kuna nini? Akaniambia bwana, watu wanazungumza vitu vya ajabu vya kuogopesha. Nikamwambia nasemaje? Akamwambia kwamba jikoni kuna watu wanapika jikoni. Anasikia kabisa watu wanakaanga jikoni, yani wanapika vyakula. Anahisi kama anaishi kwenye nyumba ambayo labda kuna misukule, kuna vitu visivyoeleweka. Omega anasema nilihisi kuchanganyikiwa, nikasema ndoto ina maana, inabidi nirudi kwa mtaalamu. Lakini mtaalamu alikuwa ameniambia nikae baada ya siku 7. Sikuweza kukaa ndani ya siku 7. Siwezi, kwa sababu nilikuwa niko na 4. Nikasema siwezi kumalizia hizi, siwezi. Ndipo Omega anasema niliamua kuweza kurudi kule kwa mtaalamu. Omega anasema ninayazungumza haya, natamani jamii yangu yasikie haya. Omega anasema mimi tulivyoagana na mtaalamu, tulikuwa tumeagana kwamba nitakaporudi msaada mkubwa ndipo nitakapopata. Omega anasema nimefika kwa mtaalamu. Nimefika, moyo wangu kama ukalia pa, amani ikakosekana kwa ghafla. Na kati hapa ni kama nyumbani, yani ninaingia na kutoka hapa, shughuli zangu zote nazifanya hapa mimi. Nikajiuliza ni nini, ni kwa nini, mbona nasikia moyo wangu kushtuka, kwa sababu gani? Omega anasema hili ni eneo ambalo limejitenga, yani ni eneo ambalo limejitenga, sio sehemu yenye nyumba za watu wengi, lakini kwenye ng'ambo kuna watu wengine wanaishi. Nikaona kama pamebaki kama sehemu patupu, yani kama kuna watu hawapo hivi. Omega anasema hii kaniogopesha kwa sababu nakuwa najua kuna shamla shamla, yani hapa ni mahali ambako kuna pilika pilika, kuna shamla shamla hapa. Omega anasema nikiwa najiuliza maswali, ini mbona naona kama hali sio ya kawaida leo. Omega anasema nilimuona mmoja kati ya vijana wa huyu mtaalamu. Aliniita kwa jina langu, Omega. Nikamwambia vipi? Mbona mimi naona nakosa amani ndani ya moyo wangu? Akaniambia pole sana Omega. Naona umekuja leo, ulikuwa na mihadi. Nikamwambia ndio, nilikuwa na mihadi. Akaniambia pole sana. Akaniambia mtaalamu wetu alikuwa ameitwa na shughuli, kwa ilibidi aondoke, Kwenda kwenye kufanya hiyo shughuli muhimu, ilikuwa na mambo ya kifamilia, ameenda huko. Lakini Omega, bahati mbaya, mtaalamu wetu alipata ajali mbaya sana, hakuweza hata kuomba maji ya kunywa. Pale pale alipoteza maisha. Omega anasema sikuamini hiki ninachokisikia. Miguu yangu ilikosa nguvu kabisa, nikajikuta nadondoka. Nikasema haiwezekani, haiwezekani. Akaniambia usishtuke hivyo. Nikamwambia haiwezekani, vipi kuhusu mimi? Vipi kuhusu mimi? Yani mimi hicho ndicho nilichokuwa nawaza. Akaniambia usijali Omega, mambo yatakaa tu vizuri. Nikajikuta nachanganyikiwa baada ya kuyasikia haya. Omega anasema mshtuko wangu ulikuwa mkubwa, pengine nikaeleza mengi katika eneo hilo. Lakini mtu niliyekuwa na mtumaini, kimbilio langu, msaada wangu, mtatuzi wa mambo yangu, amepoteza maisha. Eti alikuwa anaenda kwenda kushughulika na mambo yake ya kazi, sijui alikuwa anaelekea wapi huko, amepata ajali mbaya sana ya gari. Sielewi, sielewi. Ninauliza maswali mengi, nataka kufafanuliwa ajali imetokeaje, yani sielewi. Ninaambiwa kwamba gari lilimfuata mganga pale alipo, yani gari lilimfuata na kumgonga alipo. Unajua, imani yangu ilijengeka kwa huyu mtu mpaka ikafika kipindi nikahisi kama sio mwanadamu mwenzangu huyu, ni kama Mungu mtu hivi, kwamba yeye hafi anaishi milele. Omega anasema kifo cha mtaalamu ndipo ambapo mambo yangu yalipoharibika zaidi. Omega anasema jamii yangu iliweza kushuhudia vitu vya ajabu sana katika hata nyumba yangu, majirani zangu. Omega anasema cha ajabu, joka niliyokuwa namfuga siku zote, joka niko nalo siku zote ndani. Omega anasema siku moja huyu joka alitoka nje. Alitoka nje. Na hii ni baada tu ya miezi kama miwili toka mtaalamu amefariki. Hapo nimeshaenda na kutaka msaada. Sasa kama ameondoka, nani ameachiwa kijiti? Lakini sikuweza kupata msaada huu ambao labda nilikuwa na uhitaji. Omega anasema jamii yangu yote ikajua ya kwamba mimi kumbe ni kweli nilikuwa nikiyatenda hayo. Nilikimbia ili nisionekane na mtu yoyote, kwa sababu yule nyoka waliweza kumpiga, kumpiga na kumpiga picha, walimpiga na wakamuua na wakamchoma moto. Vitu vyangu vilianza kuteketea. Omega anasema vitu vyangu vilianza kuteketea. Achilia nyumba zile zilizobaki magofu. Ofisi zangu mara sijui shoti ya umeme, mara nini. Katika zile ofisi zangu mbili ziliweza kuungua moto. Omega anasema mambo yakazidi kuharibika, hakuna mtu aliyekuwa ananitaka. Nikajikuta naanza kujificha, nikaenda kujificha huko mahali ambako hata nisikoonekana na mtu yoyote. Nikaanza kuishi maisha ya mashaka, maisha ya hofu. Omega anasema maisha yangu yakabadilika. Kila kitu kia kwangu kikabadilika. Omega anasema matumaini niliyokuwa na mtumaini mwanadamu, kumbe mwanadamu naye ana mwisho. Mimi nimejikuta katika wingu baya, katika wingu gumu katika safari ya maisha yangu. Namkumbuka kijana ambaye aliwahi kuniambia kuhusiana na kwenda kutoa sadaka kanisani kwa ajili ya kujenga lile kanisa, alivyoweza kuniunganisha na yule mtumishi wa Mungu. Niliweza kujificha kwa muda mrefu. Baada ya kukumbuka kuhusu huyo mtu, huyu kijana, ndipo niliamua kuweza kumtafuta. Ukiniona sio mimi yule niliyokuwa nikiishi yale maisha, najificha. Nimekuwa na hofu. Ninaota tu mandoto mabaya, ninaona tu kifo mbele yangu. Muda wote tu naona wazazi wangu wananitokea. Yani muda wote mimi naona wafu tu, naona wafu wananitokea. Ukiniona unaweza ukaniona ni kama chizi kabisa, lakini kumbe mimi najihisi kama na akili timamu. Omega anasema ndipo mtu huyu aliponipeleka kwa yule mtumishi ambaye nilimkataa na kumwambia huna shida, hutaki msaada wewe, alipokataa pesa yangu, ya kwamba siwezi kuchukua pesa yako, pesa yako si pesa halali. Na ndio mtu wa kwanza mimi kunieleza kuhusiana na yale ambayo niko nayo ndani ya moyo, ya kwamba maisha yangu si maisha mema, ni maisha ya kuumiza wengine.
Omega anasema ndiko nilipofikia baada ya yote ambayo niliweza kupitia. Ukiniona chizi si chizi, zombi si zombi, yani sieleweki kabisa. Kwa hiyo hapo ndipo nilipoweza kueleza ukweli kabisa wa yale niliyoyaishi, maisha niliyoyaishi, ushawishi niliokuwa nimeupata mwanzo. Na huyu mtumishi wa Mungu akaniambia, ulipokuja na kutaka kutoa, nilipoenda mbele za Mungu, Mungu wangu naye mwabudu katika roho na kweli, alinionyesha njia zako si njia njema, na alitaka ubadilike mapema, lakini ulizidi kushupaza shingo yako. Hawa watu waganga mnaoamini na miungu tofauti na Mungu aliye hai mnayoiamini, mwisho wake wala si mwisho mzuri. Mshukuru Mungu kwa sababu bado uko na uhai. Na akaniambia kwa yote uliyoyatenda, Mungu wetu ni wa rehema, anaweza kukusamehe na kukusafisha dhambi zako na ukawa mpya kabisa. Omega anasema basi kwa sababu nilikuwa nimeisha na nikawa nayajutia yote niliyoyafanya, majuto yasiyokuwa ya kawaida. Omega anasema niliweza kuongozwa sala ya kuweza kutubu, nikatubu, lakini nilizidi kukaa pale pale kwa yule mtumishi wa Mungu kwa sababu ya hofu nilokuwa nayo. Kuna muda naweza nikakaa nikamuona mama, yani mamangu mzazi, namuona kabisa mama anakuja. Sema njia niliyoiendea na kuiishi haikuwa njia njema. Omega anasema nimeteswa na misukule ya mama na baba na kakangu, nimeteswa hata nilipotubu niliendelea kuteswa na hizo roho. Nimeteseka sana. Sikia mimi nasema, lakini kutoa mtu sadaka ni maisha magumu yasiyokuwa ya kawaida. Mpaka siku nakuja kupata nafuu, kwa sababu nikitokewa nakuwa kama mwenda wazimu. Piga kelele hata niwe wapi, naanza kupiga kelele. Umeshawahi kuona wafu wewe? Wanakutokea wafu, wanakutokea watu walishazikwa huko. Lakini yote juu ya yote, Omega anasema namshukuru Mungu, Mungu ni wa rehema, yeye asiyehesabu maovu yetu. Pale unapomwendea na kutubu kiukweli, hukusafisha na kukufanya kuwa mpya. Nilitubu hata kwa ndugu zangu, niliweza kuomba msamaha. Wale walionisamehe na kufungua mioyo yao walinisamehe, wakajua nimebadilika naishi maisha mengine. Haya ni yale anatueleza ndugu yetu anaitwa Omega katika ripoti ya leo ya EFM.
TikTok, Capital E.